Adamu wa mwisho, na ikiwa ni siku ya Jumatano jioni, watakatifu wako Bwana uliye wachagua Baba, ili jioni ya leo wasikie kutoka kwako Bwana, wale na kunywa mbele zako Bwana, maana neno lako ni maji ya uzima kwao, neno lako ni chakula cha kiroho kwao, neno lako ni uumbaji wao, neno lako ni uponyaji wao, neno lako Baba wa rehema ni yote katika yote katika maisha yao Bwana. Neno lako lipitapo Bwana, neno liguse maisha ya watu wako, neno liwahuishe, neno liwaumbe tena upya, neno ling'oe mapando yote yaliyopandwa kinyume nao na kutishia Baba maisha yao katika mwezi huu wa 10. Neno liwavushe salama mwezi wa 10, 11 na 12, na jina lako likiendelea kutukuzwa Bwana, maana hakuna kama wewe Baba. Ninatukuza jina lako Mungu, kwa kuwa Baba sitasema aliyo kwangu, bali utaendelea kusema nasi kuhusu ufalme wako. Ufalme ukidhihirika Baba kupitia Adamu wa mwisho, nasi tukiwa Baba ni uzao Baba wa rehema uliyezaliwa mara ya pili katika Adamu wa mwisho, na Baba wa rehema katika Adamu wa mwisho, tuhuishwe Baba wa rehema, tupate uhai na iwe mwanzo mpya katika maisha yetu Bwana, katika jina la Adamu wa mwisho, na mtu mmoja aseme amen.
Amen.
Basi tulikuwa tunaendelea na somo letu la ufalme wa Mungu, lakini sisi tukiwa ni wana wa ufalme. Umeona, sisi ni wana wa ufalme. Tunakuwaje wana wa ufalme? Tunakuwa wana wa ufalme wa Mungu kupitia Kristo Yesu. Huwezi ukawa mwana wa ufalme pasipo kupitia kwake Kristo. Na Kristo anatupa uweza na mamlaka ya kufanyika kuwa wana wa ufalme wa Mungu. Umeona, huwezi kuwa mwana wa ufalme wa Mungu pasipo kumpokea Adamu wa mwisho. Hebu soma kwenye Yohana sura ya kwanza mstari wa 12, tuanze hapo. Lakini somo langu ni ufalme wa Mungu ulidhihirika na hata sasa unadhihirika kwake kupitia kwake Kristo. Ufalme wa Mungu unadhihirika kupitia Kristo, lakini sisi tukiwa ni wana wa ufalme, lakini tumefanywa kuwa wana wa ufalme. Tumezaliwa mara ya pili, na kuzaliwa mara ya pili kwa maji na Roho inatupa uwezo na mamlaka ya kufanyika kuwa wana wa ufalme. Hebu soma kwa jina la Yesu.
Nasoma kwa jina la Yesu.
Bila shaka
Bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu.
umeona, wote waliyempokea walipewa uwezo wa kufanyika kuwa watoto wa Mungu. Mungu bila shaka ni mfalme wa ufalme wetu. Ufalme wa Mungu, Mungu ni mtawala, ni mfalme, lakini mamlaka yote hizo amempa Kristo, na akitisha vyote chini ya nyaya zake Adamu wa mwisho. Na Adamu wa mwisho naye ana Adamu anakaa ndani yetu, nasi tunatakiwa vyote viwe vimetishwa chini ya nyaya zetu. Magonjwa yatishwe chini ya nyaya zako. Sema magonjwa ya kila aina yatishwe chini ya nyaya zangu, jinsi Mungu Baba alivyotisha vyote chini ya nyaya ya Adamu wa mwisho, na Adamu wa mwisho anakaa ndani yangu akinipa uweza ya kufanyika mwana wa Mungu.
Magonjwa ya kila aina yatishwe chini ya nyayo zangu, jinsi Mungu Baba alivyotisha vyote chini ya nyayo ya Adamu wa mwisho, Adamu wa mwisho anakaa ndani yangu akinipa uwezo ya kufanyika mwana wa Mungu.
Sema, mimi ni mwana wa Mungu.
Mimi ni mwana wa Mungu.
Kama wewe ni mwana wa Mungu, basi pokea uponyaji kwa jina la Yesu.
Amen.
Kama wewe ni mwana wa Mungu, basi pokea kuishi miaka mingi kwa jina la Yesu.
Amen.
Kama wewe ni mwana wa Mungu, nabatilisha mauti na mipango yote ya adui shetani kinyume nawe katika mwezi wa 10 kwa jina la Yesu.
Amen.
Sasa watakatifu wa Bwana, ufalme wa Mungu unadhihirika kupitia Kristo, lakini sisi tuliyempokea Kristo, umejua kwa nini tumpokee Kristo? Tunapomwamini Kristo, tunaaminije? Tunaamini kutoka ndani ya mioyo yetu ya kuwa yeye alikufa, na sababu ya kifo ni yeye kufanyika dhambi Kwa niaba yetu. Maana yake alibeba dhambi zetu katika mauti yake, ili sisi tusihukumiwe tena, tusipate kudaiwa mauti iliyokuwa deni tangu Adamu wa kwanza. Adamu wa kwanza wa udongo, yeye aliambiwa ya kuwa utakapokula katika matunda ya mti wa mema na mabaya, hakika utakufa. Alikufa, aliishi miaka 930. Maana yake ile mauti ilikuwa pending mpaka Kristo alipokufa kimwili. Alikuwa ni roho isiyoweza kufa, lakini akavaa mwili naye akafa kwa niaba yetu, na kufa kwake ikaleta kuzaliwa kwa kanisa. Maana yake alipolala usingizi mzito siku tatu, ni jinsi Adamu wa kwanza alipolazwa usingizi mzito na ikatolewa ubavu wake moja na akafanywa mwanamke, naye akamuita mwanamke, maana alitwaliwa kutoka kwa mwanamke. Lakini kanisa nayo ni Hawa wa pili ama Hawa wa mwisho, jinsi Kristo naye ni Adamu wa mwisho, yeye akiwa ni ametoka mbinguni, lakini akifanyika kuwa ni Adamu, ili kwake alazwe usingizi mzito. Umeona, Adamu wa kwanza alikuwa ni kivuli cha Adamu wa mwisho, na usingizi mzito aliyelazwa Adamu wa kwanza na kutolewa ubavu wake na kufanywa mwanamke ni kivuli na picha ya usingizi mzito aliyelala Kristo, ambayo ni siku tatu, na hatimaye kufufuka kwake fursa ya kuzaliwa kanisa. Maana yake jinsi Hawa alikuwa ni mfupa katika mfupa wa Adamu, nyama katika nyama wa Adamu, ndivyo na kanisa alivyokuwa ni viungo vya Kristo. Maana yake kanisa ni bibi harusi ya Adamu wa mwisho, jinsi Hawa alikuwa ni bibi harusi wa Adamu wa nani? Wa kwanza. Lakini sasa jinsi kupitia Adamu wa kwanza na Hawa wa kwanza tulizaliwa kimwili, tukarithi yale mabaya ambayo yalipenya kupitia Adamu wa kwanza, ndivyo tunazaliwa mara ya pili katika maji na Roho, ili tupate kurithi mema aliyefanya Adamu wa mwisho. Adamu wa mwisho alilipia dhambi zetu. Adamu wa mwisho ametupa kibali cha kufanyika tena kuwa mfano na sura ya Mungu. Maana yake anatupa mamlaka ya kufanyika kuwa wana wa Mungu. Sema, nimepata kibali ya kufanyika kuwa mwana wa Mungu, kuwa mdogo wake Adamu wa mwisho.
Nimepata kibali cha kufanyika kuwa mwana wa Mungu, kuwa mdogo wake Adamu wa mwisho.
Hakuna atakayenigusa pasipo kupitia kwa Adamu wa mwisho, ambayo ni ndugu yangu na kaka yangu, na sio mimi ninayeishi tena, bali Adamu wa mwisho anaishi ndani yangu.
Hakuna atakayenigusa pasipo kupitia kwa Adamu wa mwisho, ambaye ni ndugu yangu na kaka yangu, na sio mimi ninayeishi tena, bali Adamu wa mwisho ndani yangu.
Kama ni yeye anaishi, basi namtwika fedheha zangu zote na laana zote na magonjwa yote na mauti aliyebeba katika mwili wake, katika jina la mwana wa Mungu.
Kama ni yeye anaishi, basi namtwika fadhila zangu na laana zote na magonjwa yote na mauti aliyobeba katika mwili wake, katika jina la Mwana wa Mungu.
Na mtu mmoja aseme amen.
Amen.
Umeona, tunajenga misingi katika maombi yetu, lakini kumbuka kupitia Adamu wa mwisho. Sasa tunapozaliwa mara ya pili, tunakuwa ni watoto sasa kiroho wa yule mwenye mwili usioharibika. Ndio maana Kristo pamoja na mwili wake kupondwa pondwa, kuchomelewa chomelewa na misumari, kutobolewa tobolewa, lakini mwili wake ilikuishwa, maana alikuwa ni roho inayohuisha, alikuwa ni roho inayoleta uhai, roho inayohuisha na kuleta uhai, ikuhuishe na ilete uhai kwako kwa jina la Yesu.
Amen.
Sasa tunakuwa wana. Umeona, pata picha. Kumbe kwenye ulimwengu wa kiroho ni watoto wa Adamu wa mwisho na Hawa wa mwisho, ni watoto wa Kristo na kanisa. Maana yake tumerithi mema yote kutoka kwa Kristo, jinsi kimwili tulirithi mabaya yote kutoka kwa Adamu wa kwanza. Sema, ninajitenga na Adamu wa kwanza na mabaya yote yaliyopenya kupitia Adamu wa kwanza na kufikia baba yangu na mama yangu na kuniunganisha na mabaya yaliyotoka kwake Adamu wa kwanza na Hawa wa kwanza.
Najitenga mabaya yote yaliyopenya kupitia Adamu wa kwanza na kufikia baba yangu na mama yangu na kuniunganisha na mabaya yaliyotoka kwake Adamu wa kwanza na Hawa wa kwanza.
Ninaikana
Naikana,
kuzaliwa na Adamu wa kwanza na Hawa wa kwanza, maana nimejiunga na Adamu wa mwisho na Hawa wa mwisho walionizaa kiroho na kunirithisha mwili wa kuhuishwa, mwili usioharibika kama mwili wangu ulionewa na kuharibiwa na magonjwa kutoka kwa shetani na wakala wake, napokea uweza ya mwili wangu kuhuishwa, maumivu yote yaondoke katika jina la yeye ambayo mimi ni mzao wake katika jina la Kristo Yesu.
Adamu Hawa maana nimejiunga na Adamu wa mwisho na Hawa wa mwisho walionizaa kiroho na kunirithisha mwili wa kuuishwa, mwili usioharibika, kama mwili wangu ulionewa na kuharibiwa na magonjwa kutoka kwa shetani na wakala wake, napokea uweza wa mwili wangu kuhuishwa, maumivu yote yaondoke katika jina la yeye ambaye mimi ni mzao wake, katika jina la Kristo Yesu.
Na mtu mmoja aseme haleluya.
Haleluya.
Umeona ya kuwa aha, kumbe tunaungana na Kristo ambayo ni Adamu wa mwisho na Hawa wa mwisho, lakini katika kuzaliwa kiroho. Maana yake tunahitaji tuikane utu wa kale. Utu wa kale unatesa watu sana. Tabia zinazotesa watu zimeunganika na utu wa kale: kununa, kutenda uzinzi, kutokusamehe na dhambi zingine zinazozinga watu kwa wepesi ni utu wa kale. Lakini umeona, tunapozaliwa mara ya pili, maana yake kwa maji na Roho tunatakiwa tubatizwe ubatizo wa maji mengi. Ubatizo wa maji mengi, tunapozamishwa ndani ya maji, maana yake tumekuwa tumefia utu wa kale, tumezika utu wa kale, tumekufa kwa ajili ya utu wa kale. Tunapofufuka, tunafufuka na utu upya, utu inayetuunganisha na Kristo, inayetufanya tusiishi sisi bali Kristo. Ndio maana unaposikia ubavu wako na kuuma, ambia ubavu naye ya kuwa mimi nimekufa na Kristo na nimezika utu wa kale, nimejitenga na utu wa kale, nimejiunga na Adamu wa mwisho, nimejiunga na utu upya, na kuanzia sasa si mimi ninayepokea maumivu hayo, bali namtwika Adamu wa mwisho. Ukisema hivyo ukamini, inatoweka maumivu. Nini? Ni kwa sababu watakatifu wa Bwana, watu wengi hawajui ya kuwa sisi tu wana wa Adamu wa mwisho na Hawa wa mwisho, lakini kwa kuikana utu wa kale, kwa kuikana maisha ya kale, kwa kuikana maisha ya dunia, kwa kujiunga na maisha ya rohoni, kwa kujiunga na maisha ya wokovu. Mtu mmoja punge hivi akisema haleluya, Je, tuko pamoja?
Haleluya. Amen.
Watakatifu wa Bwana, ufalme wa Mungu umepiga watu chenga, na ufalme unadhihirika katika Kristo. Nisikilize tena, watakatifu wa Bwana, ufalme Mungu aliusikia. Mungu anapoanza uumbaji, anaanza uumbaji tayari ufalme wake unatenda kazi. Anaanza uumbaji tayari ufalme wa giza upo. Ufalme wa shetani ulikuwepo kabla ya mwanzo. Mwanzo ni mwanzo wa uumbaji wa dunia. Kabla mwanzo wa uumbaji wa dunia, ambayo unaposoma kwenye Mwanzo sura ya kwanza kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa pili, hii ni utangulizi, uumbaji bado hujaanza. Akapulizia pumzi yake kwenye udongo aliyofinyanga na tukawa nafsi hai. Maana yake sisi tulikuwa ndani ya Mungu, sisi tulikuwa pumzi ya Mungu. Maana yake hatuna mwanzo wetu na hatukutakiwa kuwa na mwisho wetu. Ndiyo maana tulipotolewa kwenye ufalme wa Mungu na kuunganishwa na ufalme wa giza kupitia kuwa uzao wa Adamu wa kwanza na Hawa wa kwanza. Bila shaka Adamu wa kwanza na Hawa wa kwanza walipotenda dhambi, waliuza nafsi zao, walifanya biashara kwa kumuuzia shetani utawala wa dunia, na hii ikafanya sasa Adamu wa kwanza na uzao wake wawe lewa. Hebu tusome katika Mwanzo sura ya kwanza mstari wa kwanza. Nasema hivi: usipokuwa makini, shetani atatesa maisha yako kwa sababu hana jipya. Shetani hana jipya, na yeye ni baba wa uongo. Wacha nikwambie, mtu amebeba Biblia kwa pale, lakini ana shetani. Tena shetani anajua Biblia kuliko yeye. Usipojua Biblia, kulala na Biblia kitandani, kuweka kichwani, kuegeza kichwa chako kwenye Biblia haizuii shetani kukujia kwenye ndoto na kukutesa. Nasema hivi, Hata kujua neno pasipo kuitumia haiwezi kuleta tija kwenye maisha. Kuna mtu mwingine anajua kwa kupigwa kwake mimi nimeponywa, Bwana ni ngao na mchungaji wangu, teta na wanete teta na, lakini hawezi akayatumia wakati wa changamoto. Hajui jinsi ya kuweka kwenye maombi, hajui jinsi ya kuweka kwenye matumizi. Nini? Anajua neno la Mungu lakini hawezi kuitumia vizuri. Nini? Hajajua ufalme wa Mungu. Ufalme wa Mungu ni katika neno. Ufalme wa Mungu ni katika uweza wa neno la Mungu. Ndiyo maana ufalme wa Mungu ni katika udhihirisho wake ni katika nguvu ya Kristo. Nitakusomea sehemu ambayo itakushangaza. Kristo anasema hivi: nikitoa mapepo kwa mkono wa Bwana, basi ufalme wa Mungu umeshawajia. Maana yake ufalme wa Mungu unadhihirika katika matendo makuu yanayotokea pale tunapofundisha neno la Mungu, pale tunapoombea watu tukitumia neno, ndio unapotokea miujiza, inapotokea matendo makuu. Maana yake ufalme wa Mungu umedhihirika kwa kushinda ufalme wa giza uliyekuwa unatesa maisha yake, ufalme wa giza uliyekuwa unatesa afya yako, iliyetesa hatua zako, iliyetesa maisha yako, iliyetesa watoto wako. Ninadhihirisha ufalme wa Mungu katika kushinda ufalme wa giza kwa jina la Yesu.
Amen.
Yaani kumbe nikiomba ukapata uponyaji, maana yake ufalme wa Mungu umedhihirika. Maana ufalme wa Mungu wakati wake bado. Ufalme wa Mungu wakati wake bado. Ufalme wa Mungu ulikuwepo na Mungu alisimika dunia. Hebu tusome ili nikuonyeshe ufalme wa Mungu ulitoweka wapi na uje ufalme wa Mungu kwa sasa hivi ikoje. Ufalme wa Mungu sasa hivi haipo kwenye ulimwengu wa kawaida, ni katika neno, lakini ndani yetu ufalme wa Mungu ni katika mfano. Ndio maana unapoishi maisha matakatifu, matendo mema, hiyo ni mfano wa ufalme wa Mungu, hiyo ni taswira ya ufalme wa Mungu. Unapotenda matendo mabaya chote, basi hiyo ni mfano wa ufalme wa nini? Wa giza. Maana kwa sasa hivi ufalme ni katika mfano, lakini ikiwa katika neno na inakaa ndani yetu. Sema ufalme wa Mungu unakaa ndani yangu.
Ufalme wa Mungu unakaa ndani yangu.
Kama inakaa ndani yako, natakiwa uidhihirishe kimwili, lakini ana kitu kwako. Mkuu mwingine yupo kuliko wewe, mkuu wa dunia hii ambayo ni Shetani, ambayo alimdanganya Adamu naye akamnyang'anya Adamu ile mamlaka ya utawala. Lakini pamoja na Ibilisi anatawala dunia, lakini mwenye dunia ni nani? Ni Mungu. Ndio maana Mungu ni mwenye haki sana. Mimi nashangaa jinsi Mungu aligawa haki sawa. Mchana iwe ni mfano wa ufalme wa Mungu masaa 12, na usiku iwe ni mfano wa giza. Ndiyo maana mabaya yote hufanyika wakati gani?
Usiku.
Mabaya yote hufanyika wakati gani? Mabaya yote utayakuta usiku. Ukiona maeneo ambayo hawataki kuwasha taa ya giza giza, jua kabisa hapo ni maeneo ya nani? Ya Ibilisi. Ndio maana Mungu anatuepusha na utawala wa giza usiku tunapoingia kulala. Tunakwenda kulala sasa hivi. Tunapolala sasa hivi, watakatifu wa Bwana, tutakuwa tunaepushwa sauti zile za ajabu ajabu, vilio vya shetani, vilio vya wakala wa shetani, mambo anayefanya usiku, Mungu anatuepusha nayo, kwa Mungu kutufanya tusiwepo kwenye ulimwengu wa kawaida, tuwepo kwenye ulimwengu aliyopo. Ndiyo maana kulala ni muhimu. Mwambie mwenzako kulala muhimu. Mwingine anakaa anaangalia kideo mpaka saa 11. Wewe mchana ndio wewe unalala, wakati mchana utakiwa uwe macho. Msingi wetu ni usiku, tunapokuwepo kwenye ulimwengu aliyopo Mungu, alafu msingi huo ndio inayotubeba katika mchana. Lakini watu hawajui hilo. Mambo huanzia kwenye ulimwengu wa kiroho kisha kuja kwenye wa kawaida. Hebu sasa soma kwenye Mwanzo sura ya kwanza mstari wa kwanza mpaka wa pili.
Hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi, nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu.
Umeona eti hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Kumbe mwanzo unapoanza Mungu alikuwepo. Umeona sasa? Na aliyeumba mbingu na nchi. Unaposema mbingu unasema sehemu ya juu ya dunia. Unaposema nchi unasema sehemu ya chini ambayo ni makusanyiko ya maji pamoja na nchi kavu. Dunia inayo sehemu mbili, sehemu ya juu na sehemu ya chini. Sehemu ya chini pia imegawanyika katika sehemu kuu mbili, sehemu ya yenye nchi kavu na sehemu yenye makusanyiko ya maji. Lakini sasa Mungu kuwa ndio muumbaji. Shetani hajaumba jambo lolote. Shetani anatumia uumbaji wa Mungu vibaya. Ndiyo maana wacha nikwambie, hata wale wadudu na vijidudu Vinavyoleta magonjwa ndani ya watu bila shaka ni uumbaji wa Mungu. Kumbuka ya kuwa Mungu bila shaka hakuumba vijidudu ili visababishe magonjwa. Mungu hakumuumba mbu ili alete malaria, lakini navyo vinasubiria kukombolewa, maana vinatumika vibaya na shetani. Sema kuanzia sasa, kila kiumbe kinachotumika vibaya na Ibilisi na ufalme wake ninafunga matumizi mabaya ya viumbe vilivyoumbwa na Elohim, iwe ni mbu ikining'ata sitapata malaria.
Kuanzia sasa, kila kiumbe kinachotumika vibaya na Ibilisi na ufalme wake, ninafunga matumizi mabaya ya viumbe vilivyoumbwa na Elohim, iwe ni mbu ikining'ata sitapata malaria.
Nafunga mabaya yote yanayoweza kunifikia kupitia viumbe vilivyoumbwa na Elohim, maana viumbe navyo
Nafunga mabaya yote yanayoweza kunifikia kupitia viumbe na Elohim,
Maana viumbe
vinasubiria kukombolewa.
Vinasubiria kukombolewa.
Viumbe vikombolewe kwa jina la Mkombozi, kwa jina la Adamu wa mwisho, kila kiumbe kikombolewe na mabaya yasinipate mimi, yasinifikie mimi, katika jina la Mkombozi.
Viumbe vikombolewe kwa jina la Mkombozi, kwa jina la Adamu wa mwisho, kila kiumbe kikombolewe na mabaya yasinipate mimi, yasinifikie mimi, katika jina
La Mkombozi.
Seme amen.
Amen.
Kumbe ukiomba wenzako, tumeomba wanatung'ata, lakini wanatoka sufuri. Wanatung'ata, lakini hakuna cha malaria wala ndugu yake malaria. Kumbe shida si kuhangaika na malaria, kuhangaika na vyanzo vya malaria. Si kuhangaika na ukimwi, ni kuhangaika na vijidudu, maana ni viumbe. Amina, ni katika viumbe vilivyoumbwa ambao vinatumika vibaya kuangamiza mwanadamu na shetani. Bila shaka tunayo mamlaka ya kuvitisha chini ya mkombozi, chini wa Adamu wa mwisho, chini ya mwana wa Mungu, ili nini? Ili tupate kuokolewa na kukombolewa. Pokea ukombozi na uponyaji kutoka kwa jina la Yesu.
Amen.
Viumbe vyote kuanzia leo vitakapokutana na mwili wako vikikung'ata wewe, basi na ile kwao kwa jina la Yesu.
Amen.
Iwe ni vijidudu vinavyosababisha magonjwa, vimesababisha magonjwa kuanzia sasa, na yapisha magonjwa hayo na kuyatisha chini ya nyaya zako kwa jina la Adamu wa mwisho.
Amen.
Watakatifu wa Bwana, mamlaka unayo na magonjwa hayana mamlaka juu yako. Kama zaidi ya miaka 10 sijameza kidonge, watakatifu wa Bwana. Wewe je, inawezekana? Inawezekana. Imani ni kuwa na uhakika, lakini uhakika pale unapoamua kuchukua nini hatua. Mwenye haki aishi kwa matumaini, mwenye haki anaishi kwa imani. Muulize mwenzako, unaishi kwa imani? Anakujibuje? Sidhani kama anaishi kwa imani. Wacha nikwambie, Yesu alipokuwa anafundisha habari za ufalme wa Mungu alitoa mfano wa imani. Alisema ya kuwa wangekuwa na imani kama punje ya haradali, wangehamisha hata milima. Kumbe imani hata kama ndogo, kama mbegu ya mchicha, inaweza ikahamisha mlima wa matatizo iliyekaa katika maisha yako. Milima ya magonjwa kwenye maisha yako ninaihamisha nikitumia imani ambayo ni kama punje la haradali kwa jina la Yesu.
Amen.
Milima ya mateso kwenye maisha yako na familia yako ninaiamrisha ing'oke na ijitose baharini kwa jina la Yesu.
Amen.
Milima ya balaa, milima ya nuksi, milima ya kichawi, kila milima iliyozuia njia yako ninaiamrisha kwa imani yangu iliyokuwa ndogo ing'oke na ijitose mbali kwa jina la Yesu.
Amen.
Umeona ya kuwa aha, kimsingi watu hawana imani, watu wanakwenda kwa matumaini na kudanganywa, ambao tumeona Jumapili Yohana mwana wa Zebedayo akisema kwa enyi watoto wadogo, msidanganyike, msidanganywe. Kristo alijidhihirishwa ili azivunje kazi za shetani. Alijidhihirisha. Umeona shetani ana mamlaka ya mauti, anayo mamlaka ya mauti kupitia magonjwa. Ndio maana umeona mamlaka yake kupitia magonjwa. Kristo alidhihirishwa kimwili ili apate kuzivunja hizo kazi. Ndio maana kupitia mkombozi Yesu, viumbe vinavyotazamia kukombolewa tunaweza tukaamrisha vikakombolewa, maana sisi ni wajumbe wa agano jipya pamoja na Adamu wa mwisho. Tumerithi kama tulivyorithi kimwili utu dhambi na utu wa kale tulirithi kutoka kwa Adamu wa kwanza, lakini tunarithi kuwa wajumbe wa agano jipya Kuwa roho inayouishwa, kuwa roho inayoleta uhai. Leta uhai kwenye maisha wengine kwa jina la Yesu. Leta uhai kwenye maisha ya watu wengine kwa jina la Yesu. Wawekee mikono na kuwatamkia uponyaji kwa jina la Yesu.
Amen. Haleluya.
Tumerithi mema kutoka katika Adamu wa mwisho, jinsi tulivyorithi dhambi ya asili, jinsi tulivyorithi utu wa kale. Sema, ninajitenga na utu wa kale kwa jina la Yesu.
Ninajitenga na utu wa kale kwa jina la Yesu.
Najitenga na dhambi ya asili inayopenyeza mabaya kwenye maisha yangu.
Najitenga na dhambi ya asili inayopenyeza mabaya kwenye maisha yangu.
Najiunga na Adamu wa mwisho aliyedhihirika ili avunje ila za shetani.
Najiunga na Adamu wa mwisho aliyedhihirika ili avunje ile hila za shetani.
Nami navunja ila za shetani, nami navunja kazi ya shetani, nami navunja mipango ya adui shetani, nami navunja mauti kwa jina la Yesu, nami nabadilisha mashauri ya adui shetani kwa jina la Yesu.
Nami navunja hila za shetani. Nami navunja kazi ya shetani. Navunja mipango ya adui shetani. Navunja mauti kwa jina la Yesu. Nabadilisha mashauri ya jina la Yesu kwa jina la Yesu.
Na mtu mmoja aseme amen.
Amen.
Watakatifu wa Bwana, wakati kama huu watu wengine wanaondoka hapa na kapu zao zimejaa, wengine wanaondoka hapa wakiwa wazima, wengine wanaondoka hapa wametakasika. Je, muulize mwenzako, mwenzako unataka kuondoka na nini hapa? Nasema hivi, badilisha mawazo yako na mtazamo wako. Ukitoka hapa utoke umebadilika.
Amen.
Najua ninachokisema kwa sababu kama mimi napona nayesimama hapa, kama mimi napokea nayesimama hapa, kwa nini wewe usipokee? Kama mimi nabarikiwa nayesimama hapa, kwa nini usibarikiwe? Kama Mungu ameshanipeleka anakotaka kupeleka wewe, kwa nini wewe usibarikiwe?
Amina.
Kama Mungu ameshaniunganisha na kiti cha enzi, udhihirisho wa Kristo kudhihirishwa ila zivunje ila za adui shetani. Kama ndani yangu inadhihirika na vunja kazi ya shetani, wewe kwa nini usivunje? Sema napokea mamlaka ya kuwa mrithi pamoja na Adamu wa mwisho.
Napokea mamlaka ya kuwa mrithi pamoja na Adamu wa mwisho.
Napokea kuwa mjumbe wa agano jipya pamoja na mjumbe wa agano jipya katika jina la mjumbe wa agano jipya.
Napokea kuwa mjumbe wa agano jipya pamoja na mjumbe wa agano jipya katika jina la mjumbe wa agano jipya.
Na mtu mmoja aseme amen.
Amen.
Tunapokea kuwa mjumbe pamoja na mjumbe wa agano jipya na katika jina la mjumbe wa agano jipya. Iko vizuri, haiko vizuri? Nasema hivyo watakatifu wa Bwana, kama kweli yanaingia haya ni roho na uzima, yanasababisha uzima, yanasababisha uponyaji, yanasababisha kuumbika tena upya.
Amen. Amen. Amen.
Wacha nikwambie, najihubiria mwenyewe mimi, najiombea mimi na ndugu zangu.
Hallelujah.
Ninapokuongoza kwenye maombi, kuna wakati naomba kwa ajili yako, kuna wakati na kuongoza ili tuombe. Ndio maana tunaomba sana kwa ajili ya ndugu zetu, haijalishi wabaya ama wema, tunaomba kweli kweli. Amina, watakatifu wa Bwana. Sasa watakatifu wa Bwana, ufalme wa Mungu, Mungu anaanza uumbaji.
Amen.
Anapoanza uumbaji, Mungu anaanza uumbaji, ufalme wa nini? Ufalme wa giza ukiwa hauko kwenye ulimwengu wa kiroho. Mungu alikuwa kwenye ulimwengu wa kiroho, lakini Mungu anaanza kuumba ulimwengu wa kawaida. Ulimwengu wa kawaida unapoanza kuumbwa, unaonyeshwa jinsi ilivyokuwa kwenye Mwanzo sura ya kwanza mpaka mstari wa kwanza mpaka wa pili. Hebu soma Mwanzo wa sura ya kwanza mstari wa kwanza mpaka pili, uone jinsi ulimwengu wa kawaida ilivyokuwepo. Na katika ulimwengu wa kawaida giza ilitulia kwenye kilindi cho. Maana yake shetani alikuwepo kwenye ulimwengu wa kawaida kabla haijaumbwa. Ndio maana Mungu sasa anaamua alete utawala wake, ufalme wake kwenye ulimwengu wa kawaida. Anatengeneza ulimwengu wa kawaida ili alete ufalme wake kwenye ulimwengu nini? Aulete kwenye ulimwengu aliyopo shetani. Lengo ni kumtawala yule shetani, lakini aliyesimikwa ili awe mtawala juu ya wote, bila shaka akadanganywa. Ndio maana Mungu akaleta mwingine tena ambayo alipata kushinda shetani na utawala wake, naye akatupa mamlaka ya kumshinda shetani na ufalme wake. Sema, ninayo mamlaka ya kushinda shetani na ufalme wake.
Tuna mamlaka
Ni kweli? Mbona usiku unatetemeka wanapokuja kwenye ndoto? Mbona unatetemeka wanapokutikiza? Unaposikia kichwa kinauma, mbona unahangaika, unasema unakufa?
Unahitaji kuchukua mamlaka na kuifunga mauti, maana funguo za kuzimu na mauti tumepewa na Bwana Yesu. Kama tumepewa na Bwana Yesu, mtu anapotaka kufa, ukifunga mauti na kuzimu, hafi mtu kwa wakati huo. Mpako mweke sawa, pako mweke sawa. Sema ninakataa kufa katika umri huu, kwa jina la Yesu nitaishi miaka mingi, nifanye kazi ya Mungu kama alivyokusudia ndani ya maisha yangu.
Nakataa kufa katika umri huu, kwa jina la Yesu. Nitaishi miaka mingi, fanye kazi ya Mungu kama alivyokusudia ndani ya maisha yangu.
Sitakufa bali nitaishi, nitayasimulia matendo makuu ya Bwana, nikihubiri injili yake katika mataifa yote, nami nipokee katika jina la injili ya kweli.
Sitakufa bali nitaishi, nitasimulia matendo makuu ya Bwana, nikihubiri injili yake katika mataifa yote, nami nipokee katika jina la injili ya kweli Kristo.
Injili ya kweli ni nani? Injili ya kweli ni nani?
Kristo.
Katika jina la injili ya nini? Ya kweli, katika jina la ufalme wa Mungu pia, maana Kristo ni udhihirisho wa ufalme wa Mungu, katika jina la aliyedhihirika ili apate kujifunja kazi za shetani, na zivunja kazi za shetani kwa jina lake.
Amen.
Pokea mamlaka kwenda kuzivunja kazi. Sasa umeona ya kuwa tunaposoma Mwanzo sura ya kwanza mstari wa kwanza mpaka wa pili, tunaona uumbaji inaanza mstari wa tatu, lakini mstari wa kwanza mpaka wa pili ni utangulizi. Katika utangulizi tunaona hali ilivyokuwa katika ulimwengu wa kimwili. Ina maana kwenye ulimwengu wa kimwili dunia ilikuwa ni ukiwa na nini? Na utupu, lakini ufalme wa giza uliotupwa nje ya mbinguni ilitamalaki chini ya nini?
Na utupu.
Chini ya maji, ambayo ni sehemu ya nini? Ya dunia, lakini ilikuwa ni ukiwa. Sasa Mungu anaanza uumbaji kwa kuumba ufalme wake. Mungu akasema na iwe nuru, ikawa nuru, ikawa vyema. Akaitenganisha nuru na giza, akafanya nuru kuwa mchana na giza kuwa usiku. Maana yake ufalme wa giza ulishaanza kuleta utawala wake duniani. Ndio maana Mungu anapoleta ufalme wake, nuru inawakilisha ufalme wa Mungu, nuru inawakilisha ufalme wa Mungu, giza inawakilisha ufalme wa Ibilisi. Ndio maana Mungu anagawa haki paso kwa paso. Masaa 12 ni utawala wa nuru, masaa 12 ni utawala wa nani? Wa giza. Lakini Mungu analeta ufalme wake duniani, maana ufalme upinzani ulikuwepo duniani. Soma mstari wa kwanza mpaka wa pili. Naomba uwe makini, maana Mungu anataka akubadilishe jioni ya leo. Yaliyebaki kwako yaondoke, utu wa kale utoweke. Watu wa Mungu, acha nikwambie, kuna mambo hayajatimia kwenye maisha yako kwa sababu ya bado kuna maeneo hujaweka sawa. Bado unaishi utu wa kale na utu upya, unaishi utu wa kale na utu upya. Ndio maana ameandikwaje kwenye kitabu cha Ufunuo sura ya pili, usiwe uvuguvugu, ama uwe baridi ama uwe moto, ama uwe wa utu wa kale ama uwe utu wa nini? Utu upya. Lakini ukiwa katikati, nusu utu wa kale, nusu utu upya, bila shaka unatapikwa. Ndio maana Wakristo wengi utu wa kale bado hatujaizika, tunajaizika maana hakuna aliyetufundisha. Anayekufundisha mwenyewe anatenda mabaya, anayekufundisha mwenyewe anatembea na wake za watu, anayekufundisha mwenyewe ni mwongo, anayekufundisha mwenyewe tabia zake ni za ajabu ajabu. Nisikilize, ufalme wa Mungu mfano wake ni matendo mema yote duniani. Ufalme wa giza ni nani? Mfano wake ni matendo mabaya yote. Ukiona mtu analitia jina la Bwana alafu anatenda mabaya, hata kama ni kiongozi wa dini, hata kama ni kiongozi wa serikali, huyo si wa Mungu, bali ni wa nani? Wa Ibilisi. Maana aliye wa Mungu hawezi akatenda mabaya huku akijua anatenda mabaya. Je, wewe ukitenda mabaya unajua unatenda mabaya? Je, ukitenda mabaya unajua ni mabaya, unaadhibiwa, inakugharimu. Ndio maana ulikuwa unatakiwa kwenda kupokea fedha zako, unaanza kudai fedha, miaka nenda rudi. Unatakiwa upokee uponyaji, unashinda kupona. Unatakiwa upige hatua, unapiga maktai. Maana muulizie Daudi. Daudi alipotenda dhambi akijua, ilimgharimu Daudi vibaya mno. Nyumba ya Daudi upanga haukuondoka. Daudi mwenyewe hakuwa na amani tena kama alivyokuwa nayo.
Kwa sababu alitenda dhambi huku akijua ni dhambi, alitenda mabaya huku akijua anatenda mabaya, alitenda balaa huku akijua anatenda balaa. Utakapotenda mabaya, unajua unatenda mabaya, bila shaka mabaya hayawezi kuondoka nyumbani mwako. Ndiyo maana ama wewe ni mwana wa giza ama wewe ni mwana wa nuruni. Kama unatenda giza na nuruni, bila shaka wewe ni mwana wa giza. Maana shetani ndiye anayefanya nini? Umejua shetani anasema ukweli 20%. Ukweli asilimia ngapi? 80%, uongo 20%. Lakini kwa Mungu ukweli ni 100%. Shetani ndiye anayechanganya. Ndio maana ukichanganya kidogo dhambi, changanya kidogo ukweli, bila shaka unabakia kuwa ni wa dhambi. Ndio maana shetani huwezi kuta habari za Mungu inaongelewa kuzimu kule hata siku moja. Lakini habari za shetani haziongelewi makanisani. Shetani hawezi kuongea habari jina la Yesu kule kuzimu. Ni moto. Nikitaja jina la Yesu, moto inawateketeza. Ukitaja jina la Yesu, moto inawateketeza. Ukitaja jina la damu wa mwisho, wanaangamizwa. Sema nitataja jina la damu wa mwisho.
Taja jina la Adamu wa mwisho.
Unaitajaje kwa mazoea? Unaitajaje kwa mapenzi yako ama ya Mungu? Sasa watakatifu wa Bwana, Mungu anaumba ufalme wake kwenye ulimwengu wa kiroho. Anaanza na uumbaji wa ufalme wake. Uumbaji ya siku ya kwanza mpaka siku ya sita. Mungu anaanza uumbaji kwa kuumba ufalme wake. Nuru. Anafanya nuru itawale mchana. Nuru inawakilisha ufalme wa Mungu. Mungu anafunga uumbaji kwa kumuumba mtawala, na tumfanye mtu kwa mfano wetu na sura yetu, naye akatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na kila kiendacho juu ya nchi chenye uhai. Mungu anamuumba mwanadamu ili atawale. Anaimarisha utawala wake kwa kuumba ufalme na kumuumba mfalme atakayetawala ulimwengu wa kawaida. Mungu aliimarisha utawala. Tulikuwa watawala tangu mwanzo. Sema nilikuwa mtawala tangu mwanzo.
Nilikuwa mtawala tangu mwanzo.
Wewe mtawala tangu mwanzo, wakati sasa hivi wachawi wanakutesa. Wewe sasa hivi wanakuchezea usiku, wewe ni mtawala. Wewe wanakurukaruka usiku, unasema wewe mtawala. Sema Bwana nipe neema ya kuwa mtawala tena.
Bwana nipe neema ya kuwa mtawala tena.
Bwana nipe neema ya kuwa mtawala tena,
Nitawale wote,
Tawale wote,
nitawale wote, magonjwa
magonjwa yote,
magonjwa yote,
yote,
nikiamrisha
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 yaondoke. Ngoja
yaondoke.
yaondoke.
nikwambie, usione mimi naamrisha yanatoka. Mimi nimebeba nini? Chapa za Yesu. Nimebeba utawala. Neno la Mungu inakupa mamlaka ya utawala, udhihirisho wa ufalme wa Mungu katika matendo makuu. Unasikia kichwa kinauma, unasema kichwa na kuamrisha ondoka kwa jina la mtawala. Alafu haiondoki on the spot. Unaendelea kusikia, lakini unasema asante Bwana, maana nimeshaamrisha kama mtawala, utekelezaji unakwenda. Yaani unaendelea kuongea maneno ya imani. Baada ya dakika 5, dakika 10, unakuta imeshakuwa shwari kuu, unarukaruka. Ukishakuwa shwari kuu, mshukuru Mungu. Mwingine Mungu ameshatenda kwako, mshukuru. Hata hapa sisi tuwasaulifu sana, Mungu atusamehe. Mara nyingi tunaomba Baba, ibariki chakula hii nile nishibe. Unakula ugali na samaki mwenye macho mawili, mwenye mifupa. Unakula vizuri, hakuna mifupa iliyokwama kwenye koo lako. Umemaliza kula, unahitaji kumshukuru Mungu, si kumshukuru Mungu.
Taja kumshukuru.
Umetafuna chakula, umemeza vizuri mpaka umeshiba, chakula haijaenda kwenye njia isiyokuwa sahihi. Bila shaka mwingine anakula chakula anapaliwa mpaka anakufa. Miaka mingi nikiwa mdogo, kuna ndugu ambaye aliwahi anakula chakula tu akapaliwa na akafa akazikwa. Lakini unakula, unapokula kumbuka chakula inapita kwenye koo, hapo kuna njia ya hewa. Mbona Mungu ametulinda tunakula vizuri? Je, tunapomaliza kula, je, tunamshukuru Mungu? Kulala, unatoka kwenye usingizi, unamshukuru Mungu? Je, umepanda gari? Wangapi umepanda gari tangu asubuhi, wamepoteza maisha yao watu wengi. Umempa Mungu nini? Mshukuruni Bwana katika kila jambo.
Changu.
Nani anamshukuru Bwana katika kila jambo? Nimuone. Wewe Vipi zile zinaitwa sijui nini whistle sijui nini, mbona kumshukuru Mungu wewe? Mlipokuja mmeketi hapa, kwa jicho langu sijaona mtu ambaye ameomba wakati ameketi kwenye kiti hapa, sijaona, labda kama uliomba kimoyomoyo. Nani amewahi kuona nikiingia hapa humu ndani naomba mara ngapi? Nikishuka pale naomba, pale ninaposimamisha gari naomba, nikifika hapa napiga magoti naomba, nikienda pale naomba, naomba mara tatu humu ndani ninapoingia, kwa sababu umekuta kiti iko wazi, unakuja unakalia kiti. Je, hujui hata mashetani yamekuja kanisani? Hujui kama anakuja makanisani? Hawajavaa mwili. Mchungaji, nilipokaa kwenye ibada nikasikia kama kitu kimenivaa, nikachapa usingizi mwanzo wa ibada mpaka mwisho wa ibada. Umelazwa wewe, umelala wewe. Lakini je, kila hatua unaomba? Unapopanda gari, je, katika Kristo unapanda gari? Je, kinywa chako kimejawa na kumtukuza Bwana? Nasema hivi, nataka nianze kufundisha desturi na tabia katika ufalme wa Mungu ambayo ni maisha ya Yesu. Yesu alikuwa ni udhihirisho wa ufalme wa Mungu. Ndiyo maana natakiwa tuishi kama Yesu, tutende kama Yesu. Yesu aliishi kama Baba. Yesu alisema yale aliyesikia baba yake akisema. Yesu alitenda yale aliona baba yake akitenda. Nasi tunatakiwa tutende tuliyeona ama tunayeona katika maandiko Yesu akitenda, tuseme yale ambayo Kristo anasema katika maandiko. Sema amina.
Amen.
Nani yuko pamoja nami nione ukipunga ukisema haleluya?
Haleluya.
Uko tayari kuwa mwana wa ufalme?
Amen.
Je, ufalme unayedhihirika ndani ya watu unadhihirika ndani yako? Nasema hivi, Ukristo si dini. Christianity is not a religion. It is the intimacy between human beings and their creator. Nasema hivi, Ukristo sio dini. Ukristo ni mahusiano kati ya mwanadamu na muumba wake. Mungu bila shaka alimuumba mwanadamu kama mshiriki wake katika utawala. Anaanza kwa kuumba nuru. Nuru inawakilisha ni nini? Ni mfano wa ufalme wake. Anamaliza uumbaji kwa kuumba mtawala. Ni kana kwamba katengeneza ufalme wake, alafu anatengeneza mfalme. Sisi ni wafalme tangu mwanzo, lakini Adamu wa kwanza akauza ufalme wetu. Adamu wa mwisho anaturejeshea ufalme wetu. Sema, napokea ufalme uliyetoweka mkononi mwa Adamu kupitia Adamu wa mwisho.
Napokea ufalme uliotoweka mkononi mwa Adamu kupitia Adamu wa mwisho.
Ufalme wa Mungu iwe sehemu ya maisha yangu.
Ufalme wa Mungu ni sehemu ya maisha yangu.
Nikipanda gari inilinde na kuniokoa na ajali.
Nikipanda gari inilinde na kuniokoa na ajali.
Ninapo chakula inilinde na mabaya, inifunike, inipe maisha marefu na udhihirisho wa ufalme kupitia maisha yangu.
Ninapo chakula inilinde na mabaya, inifunike, inipe maisha marefu na udhihirisho wa ufalme kupitia maisha yangu.
Niwe ni udhihirisho wa ufalme wa Mungu katika jina la ufalme wa Mungu.
Niwe udhihirisho wa ufalme wa Mungu katika jina la ufalme wa Mungu.
Na mtu mmoja aseme amen.
Amen.
Sasa inakuwaje katika jina la ufalme wa Mungu? Kristo ni udhihirisho wa ufalme wa Mungu. Kristo ni ufalme wa Mungu. Nini? Kristo aliudhihirisha ufalme katika matendo makuu aliyotenda. Mimi ni ufalme wa Mungu, maana na udhihirisha ufalme wa Mungu kupitia maombi, kupitia kuwekea watu mkono, kupitia kushauri watu, kupitia kuondoa mashetani. Pokea na wewe maradufu kwa jina la Yesu. Pokea zaidi yangu kwa jina la Yesu.
Amen.
Utoe mapepo kwa jina la Yesu.
Amen.
Uvunje nguvu za giza kwa jina la Yesu.
Amen.
Udhihirike na kuondoa ile za adui shetani kwa jina la Yesu.
Amen.
Nani mwenye swali kabla sijaomba? Nataka niombe, nitaendelea hapo hapo, lakini tunataka tuanze kupitia vitabu vya Injili ambao ni udhihirisho wa ufalme wa Mungu. Nasema hivi, ukijitambua wewe ni nani katika ufalme wa Mungu, watakatifu wa Bwana, huwezi kusukumwa na ila za adui shetani. Watakatifu wa Bwana, kwa macho yangu nimeona mambo mengi sana, ndio maana Mimi ni ngome imara, hata wanajua mimi ni ngome imara kwa sababu mambo yanayotendeka. Kama naomba na watu kwenye simu wanapona Marekani na Uingereza, kama nafundisha watu kwenye online Uingereza wanapona na wanapokea na wanajifunza. Haya ambayo naomba na watu hapa ndio inayeniponya mimi, ndio inayeniponya. Umejua maombi tunayoomba kwenye ibada hapa, ukiwa serious ukaomba kwa ajili yako na ndugu zako, wanakuwa wazima. Hujajua tu wewe na ndugu zako wazima, ndugu zako wako vizuri.
Amen.
Ni kwa sababu tunaomba zaidi ya 100% ibada inavyoanza mpaka inavyoishi. Ibada ikiwa masaa 3, unakuta maombi yanakuwa zaidi ya nusu ya ibada. Maombi nini? Kutoa neno la Mungu kwenye asili yake na kuileta kwenye matumizi ambayo ni katika maisha yetu. Nani mwenye swali? Nani mwenye swali kabla sijamshukuru Mungu? Kama ni maombi, naamini kabisa umepokea. Mimi nimepokea. Kama una neno kabla sijamshukuru Mungu, nataka nishukuru Mungu kwa ajili yako. Nataka nimshukuru Mungu kwa ajili yako. Unasema nini? Unawaza nini juu ya ufalme? Je, ulikamilisha uraia wako katika ufalme wa Mungu? Hili ni kitu kinachotesa watu. Tuliona Jumapili ya kuwa Paulo anasema hivi, sisi ni watoto wadogo. Umeona, kama sisi ni watoto wadogo, mimi na umri wangu ni mtoto mdogo, maana yake nimezaliwa mara ya pili. Kiroho mimi ni mdogo. Lazima niwe mdogo ili pawepo na nafasi ya kukua. Umeona, kinachoanza juu haina nafasi nyingine. Kinachoanza juu kinashuka chini. Kinachoanza juu sana sana ni kaburi, na kaburi hushuka chini. Ndio maana Yesu akasema hivi, ukienda juu huna pa kwenda, utafanya nini? Utakuwa na pa kushuka. Ndio maana ajikwezae, anayekwenda juu ana nafasi juu, ana nafasi ya chini. Anayejishusha chini anayo nafasi ya juu. Ndio maana tunapokuwa watoto, bila shaka tunapoomba vitu kutoka kwa Baba wa mbinguni anatupa. Wengi hatujajifanya kuwa watoto wadogo katika ufalme, ndio maana tupokee. Hata vita unashindwa, maana unakwenda wewe kama wewe, unakwenda kupigana wewe kama wewe, lakini wanakudunda. Lakini ukienda wewe ni mdogo, alafu Yesu ni mkubwa, unawashinda uwashindi. Kama ni wewe uishi, Yesu ndiye anayeishi. Mbona maumivu yanakutesa? Mbona magonjwa yanakusumbua? Hebu tumtwike Yesu mabaya. Tusema namtwika Bwana mabaya yote yanayotesa maisha yangu, niwe kiumbe hai kupitia damu wa mwisho, katika jina la mwana wa Mungu.
Mtwika Bwana mabaya yote yanayotesa maisha yangu, niwe kiumbe hai kupitia damu wa mwisho, katika jina la Mwana wa Mungu.
Na mtu mmoja seme amen.
Amen.
Mtu mwingine mwenye neno, mtu mwingine mwenye neno. Je, umeambulia kitu?
Amen.
Umeambulia kitu? Una cha kusema kuhusu ufalme? Mtu akikuuliza kule nje utaweza kuambia kitu kuhusu ufalme? Nenda kaongea habari ya ufalme wa Mungu. Biblia imeongea habari ya ufalme sana. Ukiangalia neno ufalme imeongelewa mara nyingi sana kwenye Biblia. Neno ufalme. Ndio maana nasema hivyo, takatifu wa Bwana. Mungu anataka kufanya kitu. Jiungamanike ili tupate kwenda. Ungana twende. Mungu akitaka kufanya mambo katika historia ya Biblia, aliandaa watu. Aliandaa watu. Hata sasa hivi Mungu anaandaa watu. Haandai watu wengi. Najua ninachokuambia. Kuna mengine nikikwambia unaweza kusema mchungaji wewe unaongopa. Hakuna kitu ambacho Bwana aliwahi kusema hapa kisitimie. Mungu alisema atatufundisha neno la Mungu, atatuunganishia Biblia mwanzo mpaka mwisho. Je, Biblia iunganishwi hapa mwanzo mpaka mwisho? Lakini nilipokuwa naongea mimi nilikuwa naropoka, nilikuwa sijui neno lolote. Ndio maana nasema hivi, ukishindwa kujifunza neno la Mungu katika eneo hili, ni vigumu sana kuelewa neno la Mungu. Lakini Mungu akusaidie uelewe neno la Mungu, iwe ni msingi wako kwa jina la Yesu.
Amen.
Mungu akusaidie uelewe ufalme wake na hakika yake ikulinde kwa jina la ufalme.
Amen.
Nani mwingine mwenye neno? Ninaomba Baba, wewe ni mtakatifu na katika utakatifu wako umetufunulia mambo ya siri yanayohusu ufalme wako.
Jinsi ufalme wako ulivyokuwepo kabla ya mwanzo na ufalme wa giza kuwepo kabla ya mwanzo. Bwana, ufalme wako hauna mwanzo wala mwisho, lakini ufalme wa giza hauna mwanzo lakini una mwisho. Baba, tunaunganika tena katika ufalme wako kama tulivyokuwa katika pumzi yako na tukakosa kuwa na mwanzo. Baba, tunarudi kuwa Baba wana wa ufalme, na utufanye tusiwe na mwisho, turithi uzima wa milele Bwana, nasi tudhihirike kuvunja ila za adui shetani kama anayekaa ndani yetu. Adamu wa mwisho alidhihirishwa kuzivunja ila za adui shetani na kuidhihirisha ufalme wako katika matendo makuu na neno. Na Baba alirudi mbinguni kuchukua ufalme wako ili aulete kimwili. Tunashukuru jina lako, maana ufalme unakaa ndani yetu, na mabaya yote yanayounganika na ufalme wa giza tunaishinda katika ufalme wako. Tunatumia ufalme wako kushinda ufalme wa giza, magonjwa yote, mabaya yote, balaa zote, nuksi zote tunayashinda Baba katika ufalme wako. Nasi kama wana wa ufalme Baba tunapokea mamlaka ya kuwa Baba Adamu wa mwisho, maana si sisi tunaishi bali yeye atende Baba wa rehema katika maisha yetu, na vyote vidhihirishwe chini ya nyaya zetu zikitishwa, kama ulivyovitisha vyote chini ya nyaya zake Kristo, na katika jina la yeye aliyedhihirika ili apate kuishinda ufalme wa giza, na mtu mmoja aseme amen.
Amen.
Basi tunafikia mwisho wa kipindi chetu. Ijumaa tutaendelea, na bila shaka tunataka kwanza kupitia